Na maisha yana vipindi tunaita life phases, ziko nne. Kipindi cha kwanza kinaitwa asubuhi, miaka 0 mpaka 25, ndio wakati ambao unajenga ujuzi, unajenga nidhamu na unajijenga wewe kutengeneza direction ya maisha yako. Kipindi cha pili ni kipindi cha mchana, afternoon season, miaka 26 mpaka 50, ndio kipindi the most productive time of your life. Kipindi hiki ndicho kipindi unafanya uzalishaji wa kiwango cha juu, lakini ndicho kipindi hiki pia unatengeneza network muhimu za maisha yako zitakazokusaidia. Kipindi hiki ndio unagawa unachokipata kitakufaa leo, lakini lazima utengeneze pia kwa ajili ya kesho yako. Kipindi cha tatu ni kipindi cha jioni, evening season, miaka 51 mpaka miaka 75. Kipindi hiki unaandaa next generation, ni kipindi unaandaa kizazi kinachofuata, ni kipindi unawekeza kwa ajili ya kizazi kinachofuata. Na kipindi cha mwisho ni kipindi cha usiku, kwa maana ya night, 75 and above. Hii ni bonus ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa amekupa, unaishi kwa ajili ya legacy. Sasa ukichelewa kufanya yanayopaswa kufanya kwenye miaka 0 mpaka 25, haimaanishi kwamba utashindwa kufanya mbele ya safari, lakini utatumia nguvu kubwa sana na utajigundua umechelewa. Kwa mujibu wa tafiti inaonyesha kwamba watu wengi wanajutia zaidi mambo ambayo hawakuyafanya kuliko walioyafanya. Kuna kitabu kimoja kinaitwa The Five Regrets of the Dying, majuto matano ya watu wanaokufa. Juto mojawapo ni kwamba wanatamani wangeanza kufanya kitu mapema kuliko ambavyo walichelewa. So kuna umri katika maisha yako, ukipoteza muda, ukipoteza fursa, ukipoteza nguvu, ukipoteza direction, ina define kesho utakuwa mtu wa namna gani. Wito wangu kwa kila kijana aliyoko hapa ni kuwekeza katika kesho yako, kwa sababu kesho yako inakuwa determined na leo.